Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, mwanadada Tanasha Donna Oketch ni mrembo ambaye kwa sasa hivi anazungumziwa sana mitandaoni. Mwanadada huyu amekuwa kama vile mwanadada Hamisa Mobetto siku za hivi karibuni alionekana kutrendi na vijimambo vya hapa na pale ambavyo vilionekana kuchanganya sana watu wengi, unaona eh? Lakini pia sasa hivi mwanadada Tanasha Donna Oketch naye pia kaweza kuibuka na mambo yake ambayo kila siku lazima anayaongelea. Sasa hatujui, maybe ni sababu ya hii video ndio maana imeweza kuibua mambo mengi, kwa sababu ndo video yake ya kwanza ambayo ameweza kuitoa baada ya kutoka kwa Diamond, lakini ndo video yake ya kwanza ambayo imemuonesha mafanikio makubwa akiwa peke yake pasipo support yoyote kutoka kwa Diamond. So kutokana pia na maneno ambayo yanaonekana kuzungumziwa sasa hivi mitandaoni ni kwamba Tanasha anaonekana ni msichana ambaye ni dhaifu sana, kutokana na kwamba ametoa video sawa, imefanya vizuri sawa, lakini mwenyewe pale awali hakujiamini. Unaona eh? Aliona kwamba ni binti ambaye hawezi pasipo uwepo wa mtu fulani.
Kweli.
Aliona kwa, yani, ni kama vile alikuwa anasikiliza maneno ya wambea waliokuwa wanaongea mitandaoni, au sio?
Wanaongea kwamba wewe utaweza, unajua.
Ya kwamba wewe hautoweza pasipo Diamond. Unaona eh?
Yeah, kweli.
Sasa Tanasha Donna Oketch, kitu kikubwa ambacho sasa hivi watu wengi wanamzungumzia na amekuja kuwajibu wale wote, na baada pia ya kuona kwamba Diamond pia ameshiriki kwenye hili kwa namna moja au nyingine, pia na yeye amepata kumuongelea japokuwa kisirisiri sana, au sio?
Kisiri sana. Yaani hajafunguka, yani lakini always mtu watu ambao ni wataalamu wa mambo.
Hajafunguka mazima. Ya wataalamu wa mambo, wafichuzi wa mambo.
Moja kwa moja unajua ili jiwe limeenda kwa mtu fulani.
Ya limeenda kwa mtu fulani bwana.
Yeah, kweli.
Tunafahamu kwamba Tanasha baada ya kutoa ngoma yake ya Sawa aliweza kuchukua video fulani hivi ambayo ilikuwa inamuonesha mtoto akicheza wimbo wa Karantini wa Diamond Platnumz. Akamtumia Diamond clip mbili, akamtumia Diamond clip ya Sawa, lakini vile vile akamtumia Diamond clip ya Karantini. Diamond akafanya kuposti clip ya Karantini tu, lakini hakuposti clip yake ya Sawa. Sasa Tanasha Donna Oketch akaonekana kulalamika, akamwambia kwamba mbona hujaposti clip yangu ya Sawa? Alafu ule ujumbe akaufuta. Nadhani kwenye story ambayo imepita tumekuelewesha, tumekusomea ujumbe, tumekupostia ujumbe na ujumbe umeuona. Kwa hiyo hatuna haja ya kuzungumza mengi sana kuhusiana na ule ujumbe, lakini Tanasha alilalamika kwamba why sasa umeposti tu clip yako ya Karantini lakini ukuposti clip yangu ya Sawa? Diamond akawa amekausha. Sasa hivi ni kwamba watu wengi wakamdisi kwamba kwa nini Tanasha utuamini sisi mashabiki zako?
Ya utuamini, yani sisi tuna mpaka
Yaani kwa nini utuamini sisi? Yaani kwa nini unamwamini Diamond sana?
yeah. Kwa wewe unahisi ya kweli, unajua unaanza kuonekana mtu, anaonekana mtu, yani mtu ambaye huwezi bila yeye, umeona, unaonekana dhaifu sana kwake.
Mpaka unaanza kumtumia clip, unaanza kumfanya nini, unaanza kuomba misaada. Dhaifu. Kweli.
Kwa watu mashabiki zake wamelalamika bana sana.
Na wamelalamika, yani wamelalamika sana kwamba Tanasha, kwa nini sasa unatufanya sisi kama hatuna nguvu, sisi hatuwezi tukakufikisha popote bila Diamond wewe huwezi. Mashabiki hao wanalalamika, wamelalamika sana bwana, mashabiki sana sana sana. Sasa Tanasha bwana hataki kuwa disappoint mashabiki zake, na akaja pia naye akaongea kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram ambacho kwa kweli ukisoma hiki kitu kinaenda moja kwa moja kwa Chibude Chibudenga. Tanasha Donna Oketch ameposti picha hii hapo kama ambavyo unaiona na kusema kwamba kuna watu wengine wanatamani wakuweke chini katika maisha yako, wanatamani kukushusha chini katika maisha yako. Anasema kwamba wanaharibu ndoto zako na wana challenge utu wako. Anasema kwamba lakini hawa watu pia wanajaribu kutuma hata watu wa kuzungumzia vibaya ili uonekane wewe ni mtu mbaya kwao. Anasema kwamba wanajiona wenyewe ni washindi, lakini kiukweli wanajaribu kuone, yani kiukweli wanaonesha jinsi gani ambavyo sio salama kwa watu, au sio?
Sio salama.
Anasema kwamba wanaishi maisha ya uongo. Hebu acha kufanya mtu yoyote akuweke chini, yani usimruhusu mtu yoyote akuweke chini au akushushe chini. Jiamini, jikubali. Jikubali mwenyewe na ng'ang'ania kitu ambacho unakiamini. Anasema kwamba wacha tueneze upendo, lakini pia tueneze ukweli na tusapotiane sisi kwa sisi. Anasema kwamba nimeweza kufikisha views milioni nane, 850,000 ndani ya siku 4 tu, mimi pamoja na supporter wangu tu, au mimi pamoja na mashabiki zangu tu, na tumetrendi katika nchi mbalimbali hapa duniani. Sikuamini hili na wala sikutarajia hili. Anasema mimi mmoja tu, yani binti mmoja ambaye nimeimba, nimetoa video kali, wimbo wenye maadili na nimeweza kutrendi katika nchi hizo zote. Anasema kwamba Mungu ni mwema siku zote. Unaona, eh? Anasema na huu ni mwanzo tu, wacha tuone mbele itakuwaje. Anasema nyinyi tu mko tayari?
Unaona eh?
Yeah, of course hapa.
Sasa ukisoma huu ujumbe ni kwamba kuna watu wanajaribu kutuma mpaka watu ili wakuzungumzie vibaya ili uonekane wewe ni mpuuzi.
Yeah.
Wanajiona wenyewe ni washindi, lakini kiukweli wanaonyesha jinsi gani ambavyo hawako salama kwa sababu ya uwepo wako.
Yeah, kweli.
Maanake kuna watu ambao wanajaribu kutuma watu wa kuzungumzia vibaya na wanafanya vitu ili uonekane wewe mbaya. Sasa watu wengine wakaliletisha, nimejaribu kusoma hapa hivi comment, kuna mtu hapa anasema kwamba kwani kuna mtu ambaye alikulazimisha umtumie Diamond clip?
Yeah.
Unaona eh? Kwa sababu watu wamesema hivyo kwa sababu gani?
Kweli.
Wanasema sababu Tanasha Donna Oketch amekuja kufunguka kwamba kuna watu ambao wanamsema vibaya na wanataka watu wamuone yeye ni mpuzi kwa sababu yao, eti kisa Diamond akuposti ile clip na Tanasha Donna Oketch akabidi amwambie hivi, kwa nini sasa hujaposti clip yangu, au sio?
Yeah. Akuposti ile. Mbona hujaposti clip yangu?
Kwa maana yake
Ya watu wanasema nani aliyekulazimisha?
kuna mtu aliyekulazimisha.
Mbona labda wewe mwenyewe ndio umetaka kujiaibisha, umeona vitu kama vile.
Mbona wewe mwenyewe ndio hujiamini?
Lakini yeye alifanya kwa nia nzuri. Unajua alikuwa anajua labda atapata support kwake.
Ndio.
Kwa hiyo bana, yani lakini alichokuja kukivuna sio kabisa kilichokuwa anakitegemea. Mimi na mimi kimemuumiza sana, unajua sana.
Kiamuiza kwa sababu mashabiki wamekasirika, na hata huo ujumbe ambao anasema kwamba kuna watu ambao
Wamekasirika, alafu wanajaribu kumweka chini, yani asijaribu asipande, asione.
wanajaribu kukuweka chini uonekane upuuzi kwa watu.
Yani sometimes hata yani wanataka wamshushe chini, yani wametoa wimbo wanatamani watu asitoke, yani asifike mbali ambao alipokuwa anategemea.
Yeah. Sifike mbali.
Lakini Mungu ni wa ajabu sana, Mungu ni wetu sote. Wimbo umetembea sasa hivi una 850,000. Kwa maana yake sio 800,000 tu na 50, sasa hivi una 800,000 plus, maana yake 50 imeshapita tena.
Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch watu wanachomlalamikia ni kutojiamini.
Kutojiamini. Mimi namshauri tu ajikubali yeye mwenyewe kwanza.
Yaani hamna mtu yoyote ambaye Tanasha Donna Oketch anataka kumshusha chini.
Ya kweli hayupo hata mmoja.
Na Diamond sidhani kama ataniza fikra. Tanasha ni mtoto mdogo sana. Diamond anapambana na wakina Wizkid huko, wakina Davido.
Lakini kama unajua kama kweli Diamond angekuwa ana nia nzuri, angemsupport tu.
Ha?
Angehata kutuma clip tu ile, kama alitumia clip angemsupport. Sasa lakini kuonyesha kabisa kwamba hakufanya kile kitu na Tanasha, kwa nini mzazi mwenzangu hujafanya kitu kama hiki, unaona?
Na Tanasha Oketch akamwambia kwamba bwana, kwa nini hujamposti?
Ndio maana hapa anasema kwa watu wengine wajiona ni watu wakubwa sana lakini si salama. Umeona? Yaani si salama, yani si salama kwa sababu ya wenyewe wana force, wanatuma watu wamuongelee vibaya, umeona? Wanataka wamshushe chini, unaona? Yeye Mungu, ila Mungu tu anaamini katika Mungu kwamba Mungu ndo anaweza kuninua.
Ya, so kama hapa anasema kwamba even send others to go and talk down on you or try to make you look stupid.
Yeah.
Naona kwamba kuna watu wengine wanajaribu mpaka kutuma watu waweze wakuongelee vibaya ili tu uonekane wewe ni mpumbavu au upuuzi.
Maneno mazito sana. Watu wakuongee vibaya. Onekana ni mpuzi. Yeah, kweli.
Unaona?
These people look like winners. Wanajiona kama wao ni washindi, kwamba wameshashinda tayari, lakini bado kombe hatujafikia.
Unajiona wewe ni washindi. Yeah.
Ya, bado tupo kwenye mchezo. Hajafika.
Tanasha bwana, sijui asiva mkuaje bwana. Mimi namuona kama yupo sawa.
Hayupo sawa of course. Naona ila hivyo tu Mungu anasaidia mambo yanaenda. Nimeona hapo ameposti clip za mtoto wake, ipo anaangalia katuni, wanacheka humo ndani. Kwa maisha yanaendelea fresh tu bana. Aisee, mimi nampa tu hongera, akaze kamba, yani kama anaweza kufanya mabadiliko yoyote kuhusu muziki wake, afanye mabadiliko ile aweze, yani atoboe kwamba aweze kuapprove watu aisee yeye ni star.
Apambane.
Next time unajua kwanza huyu hapa ni mdada, unajua kidogo mtu anaimba Kiingereza nini, huwa anaweza kupata masoko ya nje mapema sana. Kwa hiyo hapo wanamuelewa.
Kwa sababu anamuelewa.
Kwa hiyo hapo nikashangaa Mungu akasaidia akatoboa, alafu kashangaa collab na Beyonce soon. Unaona?
Nicki Minaj huyu hapa.
Yeah, huyu hapa Nicki Minaj anamhitaji aisee Tanasha, I want to unajua huyu hapa ana connection sana.
Cardi B huyu hapa.
Kuna mtu mmoja nishai kumuona alicomment kwenye post yake Tanasha ni star, ni muziki anaimba kama mstari ya country fulani hivi, ni wa Mambele, ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo nifuatie akasema kumbe Tanasha anajua na watu wakubwa sana. Umeona? Kwa maana yake hapa anaweza kupata soko kubwa sana kimuziki akatoboa, afu akawacha na wale ambao waliowakuta.
Kweli. Kweli.
Yeah.
Uona maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.